Tuelekee Tanzania. Timu ya taifa ya soka ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 iliweka hai matumaini yake ya kufuzu kwa nusu fainali ya michuano ya kuwania kufuzu kwa kombe la bara Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 kanda ya CECAFA baada ya kuilaza Djibouti magoli 4-0 katika mchuano ulioandaliwa leo Dar es Salaam, Tanzania. Tizama. Kevin Wangaya alifunga mabao mawili katika dakika ya 11 na 26 huku Lawrence Okoth na Hassan Kitsao wakiongeza bao moja kila moja na kuipa Kenya ushindi huo maridhawa. Kenya sasa imechupa hadi kileleni pa msimamo wa kundi hilo la A kwa alama 7 huku ikiwa imesalia na mechi moja ya makundi dhidi ya Sudan. Mechi hiyo itaandaliwa Oktoba 15. Timu mbili za mwanzo katika kila kundi zitafuzu katika nusu fainali ya mashindano hayo yatakayofanyika Ijumaa Oktoba 18, nayo fainali imeratibiwa kucheza Jumapili. Mabingwa wa mashindano hayo na timu itakayopoteza fainali zitafuzu kwa fainali ya mashindano ya taifa bingwa barani Afrika kwa wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20 itakayoandaliwa mwaka ujao.
Na ndipo ambapo shughuli ikawa ngumu kwenda kugongana na Yahye Chivi mwamuzi. Ni kweli kijana alifika katika mwili wa Hassan Kisao, ni penalty dhahiri shahiri ya kufanikiwa kucheza mpira na mguu wake ulifika katika namna ambayo inatafsiriwa. Anangoja kibali cha mwamuzi. Kelvin amesita. Wangaya, bao lake la pili katika mchezo na kuwa ni bao la tatu kwa Kenya. Djibouti ndio timu ambayo imefungwa mabao 10.